Tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno.
Ona Baba, oh kweli, na umetutoa mbali kweli, oh Mungu,
Umetutoa mbali, ukatushika mkono, mahali uliona pekee hatuwezi, chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
chini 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 yao watu, oh Mungu, na tutakusifu jina lako Baba, oh kweli.
Twasifu jina lako milele, tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako.
Tumekuwa na mwaliko ulikuja rasmi wa watu wa Jamhuri ya Kenya walivyotuwasilishia. Of course tulikuwa tuna ratiba zingine ambazo tulikuwa nazo, lakini kulingana na uzito wa mwaliko wenyewe ilibidi tu cancel kila kitu, tuka focus kwenye mwaliko. Bahati nzuri tukawa tumefanikiwa mpaka tumefanya tamasha, tumeperform. Na hayo mambo yaliyofanyika, kuna uzoefu tulioupata pale Kenya. Kuna department ambayo inaitwa PPMC. Tunaishukuru kwa namna ya pekee. PPMC kirefu chake ni Permanent Presidential Music Commission. Ni kitengo cha rais cha watu wa Jamhuri ya Kenya. Walitukaribisha vizuri, tumejifunza mengi, lakini uzoefu zaidi ambao tumeuchukua ni kwamba hii imekuwa ni moja ya vitu ambacho sisi wana Afrika Mashariki inatuleta karibu. Inatuleta karibu kwa mahusiano ambayo tunaendelea kuyatengeneza. Lakini pia kitu ambacho pia ningependa kuzungumza ni namna ambavyo waimbaji na wasanii kutoka Tanzania, namna ambavyo tulivyopata hii privilege au tulivyopata hii fursa, haikuwa ya kwetu, ilikuwa ni ya Tanzania wote. Tunashukuru sana kwa sababu hata tulivyokuwa tukiona tulikuwa tuna backup kubwa sana kutoka nyumbani kwetu. Na tulikuwa tunapewa moyo sana pia na wale watu wa Jamhuri ya Kenya. Tunawashukuru wa Tanzania, tunawashukuru wa Kenya, tunawashukuru wana Afrika Mashariki, wanatupa support kubwa. Na hiyo inatufanya sasa kwamba inafungua njia kwa waimbaji wengine wa nyimbo za Injili na waimbaji wengine pia wanaoimba nyimbo, kwamba kuwa kwenye sherehe kubwa kama hiyo, viongozi wetu wa nchi zetu pamoja na kwingine, inawezekana ikatokea mara nyingi. Hii imetupa nguvu sana na imetupa hamasa sana kwamba huwezi jua siku nyingine utamuona mama anatuita mahali popote. Kwa hiyo ninasema asanteni kwamba ushirikiano ambao tumekuwa nao katika nchi zetu, sisi tuwashukuru watu wa nchi zote. Kwa mfano tulikuwa tunapata simu kutoka Kongo, namna ambavyo walikuwa wanajadili kwamba hawa watu inawezekanaje, unajua ni nadra kwa waimbaji wa nyimbo za Injili kwenda kuperform kwenye matamasha kama hayo. Lakini ni namna ambavyo tunaona Mungu anajidhihirisha kwa Watanzania, sio kwetu sote, kwa Watanzania na Wanaafrika Mashariki, kwamba katika haya yote yanatusogeza karibu kwenye mahusiano ya kwetu, lakini pia kwenye maendeleo ya nchi zetu hizi za Afrika Mashariki.
Naitwa Victoria Zablon, ni mwimbaji wa Zablon Singers. Mipango ya Zablon Singers, mwishoni mwa mwaka tumepanga kuachia albamu inayoitwa Niko Sawa na Yesu. Nikizungumza nikasema Niko Sawa na Yesu ni albamu ya kipekee sana. Tunamshukuru Mungu namna ambavyo amekuwa akiendelea kututumia. Na albamu itaambatana na tamasha hapa Dar es Salaam. Muda utakapofika mtajulishwa. Tunawashukuru sana kwa kutupenda, tunawashukuru sana Kwa kuendelea kuwa wamoja pamoja na Zabron Singers, waandishi wa habari, mbarikiwe sana.
Zabron Singers, kama kuna kampuni inahitaji kutangaza na Zabron Singers, je, inaruhusiwa? Jibu ni ndio. Zabron Singers tuko tayari kufanya endorsement, isipokuwa inayoleta ambayo iko na mtazamo chanya na jamii, ambayo haitoki na maadili ya kidini, ya kimungu. So tuko tayari kufanya tangazo lolote, kufanya endorsement yoyote, kampuni lolote inakaribishwa sana. So, na tajibu swali jingine la kwamba watu wengine wanaruhusiwa kujiunga. Zabron ni kikundi cha familia, lakini kinaruhusu mtu yoyote kujiunga na kikundi cha Zabron Singers. Ni pale tu ambapo atakuwa ni pale ambapo tutamuasesi. Kuna vitu vingi tutaangalia uwezo wake wa kuimba, lakini tutaangalia masuala ya kiroho, tutaasesi vitu kama hivyo. Kwa hivyo wanakaribishwa, kama tukiwa na uhitaji mtu anakaribishwa sana.
Za kusafiri, mafuta na nini. Sasa kuna yani, kama ni malipo yanakuwepo tu kwa ajili ya kuiwezesha kwaya, lakini hatuweki sasa kama kipaumbele kwamba yani tuna dau fulani hivi, kama haujafikia kwenye hiyo level sisi hatuwezi kwenda kwenye huduma yako. Kwa hiyo hatupo kwa ajili ya biashara. Na hata wakati tunasafiri kwenda nchini Kenya, kile kitengo cha music kilituuliza, kinachosimamia huo mwaliko kilichokabidhiwa na Mheshimiwa Rais kusimamia sisi kuhakikisha pale tumefika pale, walituuliza mnalipwa kiasi gani? Kiukweli tuliwaambia masuala ya malipo ni vitu tunaweza tukaongea na hakuna kitakachoharibika, chochote tutakachopewa tutaridhika. Na kilichotendeka ni kwamba kweli walitutumia tu budget ya kuhakikisha timu imefika Kenya na tukafanya huduma. Sasa hayo mambo mengine walifanya wao wenyewe walivyojisikia. Kwa hiyo mambo ya malipo kwenye Zabron Singers sio kipaumbele sana, kwamba kiasi kwamba tusababishe mpaka huduma ya Mungu ikwame kwa sababu kuna kipato tunakiangalia mbele yetu. Hivyo ndio huwa tunafanya kazi.
Sweetie, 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 hey, sweetie, my baby,
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
na hapa tulipo
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
lipo sweetie, sweetie baby,
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
na hapa tulipo lipo
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
sweetie, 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 hey, sweetie,
Haikuwa rahisi